Sisi kuanzia hapa kona hii ya Nakuru mpaka West Pokot, counties 11, tuko na mawaziri mbili kwa hii serikali ya William Ruto. Mmoja anaitwa Murkomen, mwingine anaitwa Davis Chirchir. Mbili peke yake. Nyinyi kama jamii ya Mlima Kenya mko na mawaziri 8 kwa serikali ya William Ruto. Nyinyi kama jamii ya Mlima Kenya mko na ma PS 15. Hii Nyeri mko na PS wawili. Sisi Baringo tuko na PS moja, dash hatuna minister. Tunaishi tu bendera tunaona ni rais akipitia. Nyinyi mko na bendera hata ina business barabara inatembea. Tukienda kule bunge, sababu pesa ya Kenya haitolewi tu kwa mfuko na unaweka, hauwezi toa kwa pesa ya serikali bure, lazima upitishe bunge. Kijana mwenye anapanga budget ya Kenya yote including hii pipeline, mimi mwenyewe naenda keti kwa ofisi yake nikinyenyekea, anaitwa Samson Ndindi Nyoro, chairman ya budget. Sisi tunaomba atusaidie, mimi nikiwa mmoja wao namwambia unisaidie na barabara moja, unisaidie tu na transformer moja ya stima nipelekee watu yangu nyumbani. Anaitwa Samson Ndindi Nyoro, kijana ya Murang'a. Kijana mwenye anasimamia chairman ya budget yote ya finance Kenya yote, mambo ya pesa nini nini nini, anaitwa Kimani Kuria, anatoka Molo. Hii mambo yote ukishapangwa inapelekwa bunge. Mwenye kutable kwa bunge anaitwa Kimani Waishu. Jamani, mbele ya Mwenyezi Mungu akiangai, hata Mungu ashuke. Sisi kati wenye tuko na ministers 2 na wenye wako na ministers 8. Sisi wenye tuko na PS 5 na wenye wako minister 15. Ni nani ndiye ako serikali kuliko mwingine? Mbele ya Mungu tu. Ile Mungu anashuka mbinguni saa 6 aulizwe leo, nani ndiye ako serikali? Na pesa ya serikali huwezi withdraw kama ATM, lazima iende na procedure, lazima ipitie bunge. Clerk ya National Assembly mwenye anasaini karatasi yote, clerk ni kijana tu Njoroge, anatoka Kiambu, ni clerk ya National Assembly, yeye ndiye anapitia makaratasi yote kabla itaboliwe, ni kijana ya hii milima.